Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na posti ambayo kaweza kuiposti Sallam SK ya kumuita Harmonize kwamba ni panya anayelazimisha mwenzake afungwe na anakesha kituo cha polisi, lakini akirudi kwenye media anasema kwamba yeye bwana anamwombea Rayvanny yasimkute matatizo. Kwa hiyo Sallam SK akasema kwamba hatutaki maombi yako, hatutaki dua zako, nenda hospitali wewe wakarekebishe uzazi wako ili uweze kupata mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Sasa Juma Lokole amekandamiza hapo hapo kwenye mtoto wa kukodi. Kama ambavyo tunafahamu kwamba sasa hivi bwana Juma Lokole yupo na Zuleka mtoto wake ambaye tunamuona yuko naye kila sehemu, yuko na alikwenda naye Zanzibar ambako makesi tofauti tofauti yakaibuka. Mama Zuleka tukamwona amepanda kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba anaomba mpaka sheria msaidie kumwambia Harmonize aweze kuleta mtoto wake na wapange jinsi gani ya kumlea yule mtoto katika malezi ambayo ni bora na sio mtoto kutumika kama kiki. Unaona, kwa watu wengi tulikuwa tunamjua au tunamuona huyu Zuleka yuko na Harmonize na tunaamini ni mtoto wa Harmonize kutokana na maelezo ya Harmonize. Lakini Sallam SK anasema kwamba yule mtoto ni wa kukodi. Amemkodi yule mtoto, sijui sasa kwa lengo gani, huenda ni kufanya kiki au nini au nini sijui, lakini Sallam SK anasema yule mtoto ni wa kukodi. Sasa Juma Lokole bwana, hapo ndo sehemu ambayo anapataka kwa sababu kidogo hii wiki kwa Juma Lokole ilikuwa ni ngumu kwa sababu Harmonize ndo alikuwa ameshikilia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Juma Lokole kwake kidogo WCB ilikosa matukio, na hata kipindi imetokea vuguvugu sasa la Rayvanny pia kuweza kuingia kwenye kesi, pia Juma Lokole hakuweza sana kuongelea kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ile ni kesi na Juma Lokole akionekana tu kushadadia, basi kwa namna moja au nyingine anaweza akaibua mengi zaidi, anaweza akaibua makubwa zaidi, alafu kitu kimeshafika kisheria. Kwa sasa Juma Lokole baada ya kumuona Sallam SK kidogo kamponda Harmonize, basi na yeye anapita mule mule, ameweza kuposti panya na kusema kwamba mimi nilisema panya analea kiumbe sio chake. Juma Lokole anasema kwamba yeye alisema Harmonize analea kiumbe sio chake. Na hisi kwenye kipindi cha nyuma kweli alishagawahi kuongea kitu kama hicho kwamba yule mtoto bwana, yule mtoto kutokana na utafiti wake hapa na pale amegundua sio wa Harmonize, bali yule mtoto anamlea lakini sio wa kwake. Akaja akaendelea kwa kusema kwamba rudi nyuma kwenye posti za chini utaelewa nilichokimaanisha. Wakubwa tu ndo wanaelewa, hatukurupukagi sisi. Umbea unatafuna taratibu, kwamba umbea umeanza kutafuna taratibu. Anasema wakubwa wakurupuki, na kitu ambacho aliweza kukiandika watu wengi walikiona ni cha kipuuzi, lakini sasa hivi inaonekana hadi Sallam SK pia ameweza kutoa hilo neno kwamba Harmonize analea mtoto ambaye sio wake. Mimi sitaki kuthibitisha hilo kwa sababu sina ushahidi, kwa sababu nisije nikasema bwana ni kweli sio mtoto sio wake, alafu nikaambiwa bwana toa ushahidi nikakoswa. Lakini pia Sara aliwahi kusema kitu kama hicho, mke wake ambaye ameachana naye Sara Mzungule, kwamba bwana kutokana na ushahidi wa hospitalini yule mtoto amepimwa DNA za Harmonize pamoja na zake vinasaba haviendani, unaona. Na tukaona kweli ile nanili ya hospitali, yale maelezo ya hospitalini kwamba bwana DNA ya mtoto pamoja na ya baba haviendani, unaona. Sasa baada ya Juma Lokole kuandika hivyo akasema kwamba akaendelea kwa kusema kwamba kutoka kuwa tembo mpaka panya najisikia kukojoa. Anasema Harmonize katoka kuwa tembo mpaka kaingia kwenye panya. Na Juma Lokole anasema anajisikia kukojoa. Baada ya Juma Lokole kusema hivyo, huyu hapa anasema kwamba du, baada ya kuona amezidiwa mmeanza kumpa kazi ya mambo. Baada ya kuona amezidiwa mmeanza kumpa kazi ya mambo. Kwa sasa kwamba kawavuruga sana na ataendelea kuwavuruga Harmonize. Kundi la watu mnamuogopa mtu mmoja, wewe uliona wapi?
Ulisikia wapi? Jamani, mimi nasogeza tu taarifa bila kuongeza wala kupunguza kitu. Kwa hiyo naomba kwenye kitu chochote msinihusishe. Huyu hapa anasema kwamba kundi la watu linamwogopa mtu mmoja. Kweli ni jeshi. Anajiitaga hivyo kwamba yeye ni jeshi. Kwa hiyo ni jeshi la mtu mmoja ambalo linapelekesha kikundi cha watu wengi sana. So huyu hapa anasema kwamba ulisikia wapi? Wewe uliona wapi? Huyu mwingine anasema kwamba Konde anawatesa sana live. Yaani mnateseka sana juu ya Konde Boy na mtashindwa. Unaona kwamba Konde anawatesa sana. Unaona, na mtateseka sana juu ya Konde Boy na mtashindwa. Kwa sababu kwamba pale anasema kwamba pale unapoona wamezidiwa kete ndipo wanaanzaga kutapatapa na maneno ya uongo. Jamani, kwa watu wanaona kama WCB imezidiwa kete, kwa hiyo wameanza kutapatapa kwa maneno ya uongo. Bwana, mimi siongeze kitu wala sipunguze kitu, na kuletea kitu kama kilivyo. Huyu hapa anasema kwamba WCB wameanza kutapatapa na maneno ya uongo baada ya kuona Konde Boy kawazidi. Huyu anasema kwamba kiki za kipuuzi zimewaponza. Kwa sababu kwamba mimi naomba ushow love tu posti zangu. Kwa sababu kwamba kiki za kijinga, kundi la watu 100 wanapambana na mtu mmoja haifai. Kwa sababu kwamba kwa nini, kwa sababu kwamba kwani wewe ni nani mpaka nikuamini? Nenda zako huko Juma Lokole. Kwamba kwani wewe ni nani bwana Juma Lokole mpaka nikuamini kwamba kila ambacho nakisema ni sahihi? Kwenda zako huko Juma Lokole. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hivi karibuni naanza kutoa siri zote za serikali. Mnifollow. Huyo ni kigogo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba alimuita panya kwa sababu anapenda kula korosho. Kwamba Sallam SK amemuita panya Harmonize kwa sababu anapenda kula korosho. Lakini kuna wengine wanasema kwamba amemuita panya kwa sababu ya ule ujumbe wake kwamba yeye anauma na kupuliza. Anauma na kupuliza, kwamba kwenye kamera anaonekana anamtetea Rayvanny asiende mahakamani na nini, asipelekwe akafungwe, lakini nyuma ya pazia yeye ndo anayefanya vitu ili kuhakikisha kwamba Rayvanny anaenda kunyea ndoo. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wameweza kabisa kuliletisha na ile jina panya. Mwenyewe nilikuwa sifahamu panya kwa nini, lakini kutokana na maelezo hayo nikaona okay, inakuja na yani kwamba anauma, alafu akiingia kwenye mitandao ya kijamii anapuliza. Tunakuambia Rayvanny. Nikasema okay, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.